Welcome to the baddest podcast. Hii inaianzia na noma sana. Yaani mwana boss mwana leader. Nimetakaga nianzishe podcast na nimeianzisha guys. Hii ni ya big girls and big boys. If you don't identify yourself in that cluster of a big girl and a big boy, kindly wachana na hii video, hii si video yako. Na guys, nikifungua hii podcast nilikuwa nasema natafuta dem nifanye na hii podcast. Mademu wote wamekuwa kiringa because mademu wote wananiambia Kasaboss bila ganji hii kitu ifanyiki, na mimi nikasema ni aje, si naifanya. And today ukiangalia hapo nimeweka kitu safi sana, mana boss mana leader, Kasaboss. Hii ni podcast ya mana leader mwenye. So make sure guys you like, you subscribe as we dive into the today's things. And remember this podcast tutakuwa tunabonga tu vitu zenye zina happen kama Kasaboss, because I ooze wisdom. I'm a wise young man. Sijui niibe ile vako, kuna kijana nilipata naye Githu akaniambia is the youngest old man. Sijui niibe hiyo stuff because I use wisdom, the youngest old man with the highest. Hapa hivi tutakuwa tunaongeaga vitu critical things that are trending, how I view them. Tutakuwa tunaongelelea pia mambo na relationships, tutakuwa tunaongelelea trending relationships. I think mimi nitakuwa sana sana trending relationships and the things zenye zina move tu, hapo ndio naweza sema mimi niko best. But leo guys, kuna noma sana yenye imekuwa ina happen and I'm talking about JKIA. Majamaa wachangeni kuchocha watu. Kuna watu mtandao mnachocha watu, tupataneni JKIA, tupataneni JKIA, hamkuji. Number 2, kuna watu wenye kitu ni serious wameanza kuifanyia jokes. Anyway, umesubscribe? Nataka tufike more than 100K subscribers na nimeanza tu leo ki jokes jokes. Kama hujani follow pia follow Kasaboss on all social media platforms. Alafu mniambie majamaa, hii vako ya Occupy JKIA leo, mimi mnaonaje? Was it a way ya kutuonesha hatuyuko venye watu wanadhania? You know, people thought kama vile tulijaza tao, ma youths, ma teens pale hivyo, ma Gen Zs walikuwa wamejaa tao mbaya sana, ilikuwa ni noma sana. But come to think about it, hii kwenda JKIA ni kama was it a plan tuoneshane hatuwezi fanya hiyo kitu ama? Because sometimes you can be set up ibaki una fail. Na kuna ka video nilifanya TikTok kwa nimesema kuwashinda wakidhani wameshinda. So the government might sometimes they can play that kind of a trick wakufanyia uone umeshinda na umeshindwa, because wanaweza sema ama waambieni waende JKIA tuone kama wataenda. Ah, kumbe these guys they were just joking, hakuna kitu wanafanya. So nataka uniambie hapa hivi kwa comment section, una feel aje? Is this JKIA thing, was it really the Gen Z thing or was it driven by other people? And according to you, do you think imekuwa successful ama haijakuwa successful guys? Alafu pia nataka kuuliza, mnataka nikuwe nikibonga, mnataka nikuwe na invite watu ama nikuwe na bonga tu solo? So by the end of the day niambieni, but sahi nataka mwanze kunizoea mi peke yangu juu nitakuwa naongea vitu mob. Kama sahi kuna vitu zimekuwa zikitrend sana, unapata wasee wanadai uliona hiyo video ile boys mwenye ni boys ama Ruto akibonga anaambia huyo boys, anasema Ruto anasema sasa hatutaki sijui nini, hatutaki kelele, hatutaki mambo nini whatever, where he said enough is enough. And then there's a girl kwa anasema tutaonana, wacha tuone hiyo kesho, which I think ilikuwa Sunday na leo ni Tuesday. So guys, kuna vitu mob zenye I think now kama Kasaboss, mana boss, mana leader, I have to create a place and a platform tuweze kuziongelelea. So leo ni an intro video tu ya kuonesha kenye nitakuwa na do. So make sure ume like, make sure manze ume follow, make sure ume subscribe to Kasaboss, mana boss, mana leader always. But my YouTube channel ni Kasaboss tu kama hivi vile mnaona Kasaboss into brackets mana leader. And we all know what Kasaboss does. Kasaboss ni ule msee mwenye ana go for youth in the streets wenye wako na talent, anawapatia chance to perform on a channel inaitwa Street Vybez TV. And I'm still a man mwenye na believe niko na a lot in my mind, and this is the place I'm going to be speaking about whatever is happening. Probably with time taleta pia wasee tukue tunafanya pamoja. Alafu nataka msiseme nini ama nini, Oga Obinna ni venye tu already ashaanzisha guys. Nilikuwa naanzisha podcast yenye iko na set kama ile yenye Oga Obinna ako nayo, because I wanted to use this place. Nilikuwa nimekaa hapa hivi nyuma, and then hapa hivi ndio kungekuwa na guest wangu pale mimi nimekaa. But sasa nimechange hiyo kitu, msiseme nimeibia Oga Obinna, lakini ikibamba sana nikiwa na guest sometimes itakuwa nakaa hiyo side, guest anakaa hapa hivi. So msiseme nimeibia Oga Obinna, hiyo ni kitu nilikuwa nataka kufanya for the longest time, na sasa ndio Naianza, lakini conversation mingi itakuwa tu ni mimi nazintriga, alafu nitakuwa nasema tu zile vitu mimi na feel, I'll be speaking my mind. Na mafans wote wangu wenye mnanijua kutoka tukiwa high school, manze, mwanze kutumia wale mabeshte wetu wengine wote wenye walikuwa mafans wangu sana juu nikiwaga high school mlikuwa mnanipenda sana, because nitakuwa naongelea hadi vitu za high school, primary, as in itakuwa ni podcast moja ya kibazu, tutakuwa tunaongeleaga vitu kuanzia tukiwa wadogo hadi saa hii, mambo ya millennials and everything. Damn dead, fully dead. Make sure you subscribe, make sure you like, and this is an intro video just to introduce my podcast. I love you guys. Make sure kama ni TikTok, kama ni Facebook page, go and subscribe to my YouTube channel. Inaitwa Kasaboss into brackets Mana Boss, sorry, into brackets Mana Leader manze. Na to subscribe tufike as many subscribers depending on how una feel. Naweza kuwa na kuinspire. Ukitoka job, ukiwa umeboeka pale home for example, this is the guy to listen to. Ama vipi? Damn dead, fully fully dead.